Kuizungumzia Yanga kwenye swala zima la kibongobongo na kwenye mashindano ya kimataifa, tunaweza tukarudi nyuma kidogo. Nafikiri Yanga nao ni watu ambao wana mabadiliko ndani ya timu yao, na mabadiliko makubwa Yanga ni kwenye benchi la ufundi. Anaondoka Nasreddine Nabi, anakuja Gamondi.
Gamondi.
Shaona eh? Lakini pia Yanga ya msimu ambayo imecheza shirikisho, unakumbuka ilikuwa ina mtu kama Fiston Kalala Mayele. Ni forward ama ni striker wa daraja fulani ambao kubwa kwa sasa hivi. Sio, unashanielewa eh? Wanaondoka mtu kama Nasreddine Nabi, anaondoka mtu kama Gamondi. Lakini wewe unaweza ukaambiwa kati ya Gamondi au kati ya Nasreddine Nabi na mtu kama Mayele, wewe ukaulizwa nani aondoke nani abaki. Kwa haraka haraka mtu anaweza kuambia bwana hapa aondoke Nabi abaki Mayele. Lakini kitaalam ni bora aondoke mtu kama Mayele ukabaki na mtu kama Nabi. Sio, umeshaelewa? Lakini mbaya zaidi waliondoka wote wawili. Kwa hiyo ina maana Yanga wanaenda kustruggle katika maeneo yote mawili. Sasa mbadala wa Nabi anakuja Gamondi. Still mbadala wa Mayele ni nani? Kwa hiyo ina maana anakuja Hafiz Konkoni ambaye mpaka sasa hivi bado ana struggle kuvaa vile viatu vya nani? Vya Mayele. Hiyo ni mambo mapya ambayo Yanga wanakwenda kukutana nao. Kwa hiyo washabiki wengi wa Yanga walikuwa wanaamini fomu ya Yanga ambayo alimaliza nao msimu uliopita, kwa maana mpaka kuwa mafinalist wa shirikisho itakuwa na muendelezo, lakini anakuja Gamondi. Gamondi analetewa watu kama Pacome Zouzoua, analetewa Maxi Mpia Nzengeli, ndo anakuja mtu kama Hafiz Konkoni. Hawa ndio watu ambao wanakuja. Gamondi anakuja na staili yake ya tofauti. Nilikutofautishia kati ya makocha ambao wao wanatokea hizi hapa Afrika labda kama kina Nasreddine Nabi na makocha ambao wanatokea Amerika Kusini. Nikakutolea mfano mmoja wa Robertinho ambaye alikuwa Simba pamoja na Gamondi. Robertinho anatokea Brazil, Gamondi anatokea Argentina. Sasa tuangalie hawa ni watu wa aina gani kwanza kabla tujaenda kuichambua Yanga katika mechi dhidi ya Medeama. Wa Amerika Kusini wao katika vile vitu vitatu ambao ni mbinu, ufundi na kipaji. Kwa Amerika Kusini wao wanaamini kinachotangulia mbele kwanza ni kipaji, afu mbinu na ufundi ndio vinafuata. Lakini ukienda kwa makocha kama wa Kiingereza, wao wanaamini kwamba zinatangulia mbinu na ufundi, alafu kipaji ndio kinakuja kama namba 3. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo wanaamini kwanza katika talent, ndio anakuja mtu kama Gamondi leo ndio yuko ndani ya Yanga. Na ndio maana umeona wanaanza watu wenye quality fulani, mpaka kuna kipindi anageuka kwenye benchi kuangalia waliopo kwenye benchi, anaona uvivu kuwaingiza kutokana na quality ambazo ziko ndani ya timu. Alkadhalika kwa Robertinho ulikopo unaona, alikuwa mtu kama Israeli Mwenda, alikuwa mtu kama David Kameta Duchu na wengineo. Lakini akiangalia quality ya Shabalala, akiangalia quality ya Kapombe, hata kama inafika kipindi hao jamaa wanaonekana kama wana lose, lakini mwisho wa siku akiangalia kwa watu walikopo nje, anaamini quality iliyotangulia ndani ni kubwa. Tafsiri yake nini? Anakuwa anatumia watu wale wale kila siku. Lakini kwa Nabi hiyo ilikuwa hakuna. Nishakuonyesha kuna mechi nyingi sana Nabi ameshamweka Juma Shabani nje akiwa hana injury wala hana tatizo lolote na anaanza Kibwana. Ameshamweka Lomalisa nje mara nyingi tu, lakini anaanza Faridi Musa fullback kushoto au Kibwana anapelekwa kushoto. Na wote ni wazima kabisa. Lakini yeye alikuwa anaamini katika falsafa yake hiyo. Lakini tunakuja leo kwa mtu kama Gamondi, yeye anaamini katika hilo. Yeye ni mwalimu wa aina gani huyu Gamondi? Anatoka taifa gani? Taifa hilo wanaamini nini wao? Sio, umeshanielewa eh? Ndio maana ukiangalia kabla sifa kwa Yanga, hata kwenye World Cup iliyoisha kati ya Brazil na Argentina, waliofanikiwa ni wa Argentina, hawakuingia na staili kwamba tukacheze kutumia talent zetu, walienda kupiga shoka sana. Lakini angalia Brazil walipeka mabisho kina Neymar, kina Richarlison na kina nani, kuamini sana talent kuliko mbinu, waliishia wapi? Football ni kitu ambacho kinabadilika kila siku. Sasa twende tukamwangalie Gamondi ambaye na Yanga yake, mpaka tuangalie tatizo la Yanga liko sehemu gani.
Yanga hadi hivi sasa kutokupata alama tatu ndani ya michezo mitatu kwa kiwa na alama mbili mkononi, inamaanisha kwamba sio kwamba wana timu mbaya, hapana, ila inawezekana kuwa mipango yao haijaenda sawa na wao walivyowadia, kwa sababu tukiangalia mbinu za mwalimu Gamondi hadi hivi sasa huwa yeye ni anaamini sana kwenye swala zima la midfield, kwamba midfield wao ndo watengeneze nafasi mbele ya striker. Ameanza kubadilika siku hizi kidogo, anaingia na striker wawili ambao wote wanategemea walishwe na midfield ambao wanacheza nyuma yao. Lakini pia tukiangalia wa midfield ana majukumu gani, amekuwa anaingia na falsafa ya kuwatumia watu watatu hasa kwenye swala zima la midfield zone pale. Yupo Maxim pia yupo Khalid Aucho, yupo na Pacome Zouzoua. Hem, tuangalie impact zao hawa watu wawili wakicheza kwenye maeneo ya ndani. Nani ambaye anaweza kuofa timu kwa swala zima la kutengeneza nafasi? Almost kwenye 100% kidogo anaweza kuofa kwa swala zima la kutengeneza nafasi. Kidogo ni Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusogea hadi kwenye third zone ya wapinzani. Lakini pia amekuwa jongea sana utulivu kwa swala zima la kuwalisha zaidi watu wake wale wa mwisho. Tumwangalie Max. Max impact yake kubwa sana kwenye mbinu sasa hivi za Gamondi ambazo amekuja nazo ni kuweza kumsupport Khalid Aucho kwa swala zima la kudefend.
Pia mturejee takwimu ambazo Yanga anazo hadi hivi sasa kwa swala zima la nafasi. Yanga hadi hivi sasa ametengeneza nafasi
Big chance wametengeneza moja kwenye Champions League.
Kwenye Champions League.
Yeah.
Lakini pia ndani ya michezo mitatu ametengeneza big chance moja. Hiyo inamaanisha kwamba viungo wake wote wamekosa ubunifu, ambaye mtu mkubwa ambaye ategemewa afanye kazi ya ubunifu ni Pacome ambaye ana goli 2 hadi hivi sasa. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga wanalack hadi hivi sasa sio kuwalaumu mastriker, ila wanakosa ubunifu kwenye eneo la katikati. Yote yanatokana na mbinu ambazo anakuja nazo mwalimu. Anaingia na viungo watatu, wawili wakabe ndani, mmoja ndio ana jukumu la kuwalisha watu ambao wapo mbele yake. Na hiyo ni plan ngumu sana pale unakutana na timu ya Champions League, timu ambayo imekusoma zaidi, inakunyima space ya wewe kufanya kitu ambacho unakiwa kufanya kimbinu kwa sababu kutengeneza nafasi na kupata alama tatu.
Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho kinakwenda kutokea. Kuna mwalimu anatengeneza timu yake kupitia kwenye uwanja wa mazoezi, na pia mechi zake anazocheza nyumbani, kwa maana mechi za ligi zinakuwa ni reflection ya yeye ataenda kucheza vipi kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu ndo mechi za kwanza unaanza kwenye ligi yako ndani, kisha unaanza kucheza kwenye mechi za kimataifa. Kwenye mechi za ndani hao watu wameonekana wana impact kubwa sana kwenye huo utatu wao, kwa maana Pacome, Azizi pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini katika hizo hizo mechi za ndani kuna mechi wamestruggle sana kupata matokeo. Kimfano mechi na Namungo, Yanga wamestruggle sana kupata matokeo, alishinda goli moja ambalo alikuja kumuingiza Jesus Moloko baadaye pamoja na Faridi Musa nani Mudathiri Yahya ndio anakwenda kupata matokeo.
Mudathiri.
Kwenye mechi na Coast alkadhalika, kwenye mechi na Azam hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pamoja na kustruggle huko kwenye mechi za ndani, bado wao ndio timu ambayo imefunga magoli mengi sana, na idadi kubwa ya magoli pia imefungwa na watu watatu, kwa maana ya Azizi, Nzengeli pamoja na Pacome. Issue ni kwamba ukiangalia watu kweli ni watu ambao wana ukamilifu, yani wana ukamilifu kwa maana wana ile tunasema vision na mission zao ndani ya uwanja ni kubwa mno. Yani wana footwork nzuri, wana maarifa, wana kila kitu, lakini itadepend tu na kocha wa timu pinzani ameweza kuwasoma kwa kiasi gani Azizi, Max pamoja na Pacome.
Na Pacome
Sio, umeshanielewa? Hii ndo tatizo ambalo Gamondi anakwenda kukutana nalo, na baada ya kukutana na hilo tatizo, yeye anatakiwa afanye nini sasa ili kuwafanya? Ngoja nikutolee mfano mmoja hapo ndugu yangu. Msimu uliopita Aziz Ki hakuwa na form nzuri Yanga, lakini alifunga goli 9. Kwa maana inakupa tafsiri yake nini? Kwamba kumbe unaweza ukafunga lakini bado una form mbovu. Si ushaelewa? Azizi alifunga goli 9 msimu uliopita, lakini bado form yake haikuwa nzuri. Lakini huyu Azizi ambaye kaja sasa hivi huyu ana form nzuri. Sasa tuwachukulie hao Azizi wawili. Azizi ambaye hakuwa na form nzuri alifunga goli 9. Azizi huyu ambaye ana form nzuri bado ndo tunamuona kama ana struggle. Na struggle yeye, yani Yanga kwa ujumla ule utatu wao kuna nyakati una struggle wote, sio yeye. Na anayekuwa ana performance kubwa ni Pacome. Sasa kwa nini Aziz Ki alikuwa anafunga goli 9 pamoja alikuwa na form mbovu msimu uliopita? Njia za kupata magoli kwa Yanga zilikuwa nyingi sana. Na tumetoka kuzungumza kwamba kwenye mpira kuna njia mbili za kupata magoli, kwa maana eneo la katikati na maeneo ya pembeni.
ya pembeni,
Na duniani magoli yanayopitia katikati na magoli yanayopitia pembeni, magoli yanayotokea pembeni ndio mengi kuliko magoli yanayotokea wapi? Katikati. Ndio maana tumesema juzi alicheza na back 3, akacheza na viungo watano, akacheza na mastriker wawili. Tafsiri yake ni kwamba unapocheza na mastriker wawili ambao wale watu ukiwaangalia kiasili wale ni natural, yani sio wale force number 9, sio ushanielewa eh? Sasa tafsiri yake ni kwamba unategemea sana kama una mastriker wawili, ina maana unategemea sana aerial balls, kwa maana utegemea sana mipira kutoka pembeni kwa Attohoula Yao Kouassi pamoja na Nickson Kibabage. Je, Kibabage na Nixon na huyo Attohoula Yao Kouassi ni mafulubeki wa kumwaga maji? Joyce Lomalisa yeye ndo fulubeki ambaye anamwaga sana maji. Yaani tafsiri yake ni kwamba Lomalisa sio mpaka amalize uwanja, anaweza akapiga cross hata bado hajafika mita kumaliza ile mita 100 za uwanja, yeye akaweza kamwaga maji yake. Lakini Attohoula ni fullback wa kupiga na kusogea, kupiga na kusogea mpaka afike eneo la mwisho la uwanja, unaenda kufanya nini? Na ni mzuri kama umemshtukia. Akipiga crosses za kawaida ni mara chache sana anapatia kuliko akiingia kwenda kupiga V. Akiingia kwenda kupiga V anapiga kwa usahihi kuliko akipiga mapigo ya cross. Cross zake nyingi akipiga mara chache zinakuwa zina macho, mara nyingi sana zinakuwa zinapita sangine mpaka upande wa pili, ama anakuwa anawapasi sana mabeki kwa sababu cross ni pasi. Kama Yanga wanavaa jezi za njano, wewe ina maana wewe fullback ukiingia unatafuta kwenye 18 pale, unatafuta jezi za njano ndio kwa sababu uzibe ule mpira. Lakini ukipiga ina maana kuna cross na majalo, kuna wewe mpira wa wote na kuna mpira mnafuta mtu fulani. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa juzi kwa kuanza na mastrikers wawili, ina maana tulikuwa tunategemea sana mipira kutoka wapi? Pembeni. Kwa nini alifanya vile? Ina maana kwenye ile mipira yake ya cutback pass, kwa maana ile style ya V shape yake ilikuwa imeshindikana kwenye michezo iliyopita. Kwa maana watu walikuwa wamemsoma, ndio maana akaja kuamua kuja na kucheza na mastriker wangapi? Wawili. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba anategemea kwa Kibabage pamoja anategemea kwa Attohoula Yao Kouassi. Kwa nini nasema Bado mtu kama Morocco ana umuhimu. Ndio maana unaona unapokuwa na winga pase, ina maana unampunguzia majukumu fullback kwenye kuzuia, lakini pia unampunguzia majukumu kwenye kushambulia. Yaani kila sehemu unampunguzia majukumu, kwa maana kwenye kushambulia watakuwa wanakwenda 2v1, kwa maana yeye atakuwa anakwenda na winga wake dhidi ya fullback mmoja wa pinzani, lakini pia anapokuja kushambuliwa yeye atakuwa anakuwa na winga yake dhidi ya winga wa mpinzani, maana ni 2v1 tena, kwa maana unakumpunguzia majukumu. Lakini ukiangalia Attohoula Yao Kouassi pamoja na Nickson Kibabage, majukumu ni makubwa, kwa maana wanafanya sana movement kwenda juu na wanafanya sana movement kuja kufanya nini? Kuja kushuka chini. Na ukiangalia kwa sababu imeweka back 3, unaweza kuona back 3 inawapunguzia wao kutokana na mtu kama Job kuwa eneo la karibu sana na wao kwa pembeni, mtu kama Baka kuwa eneo la karibu kwa pembeni, kwa maana wao ndio wanakutana sana kukutana na hizi kashikashi za mawinga. Lakini bado kama unakuwa una winga pase, inakuwa bora zaidi kuliko kudili na mawing back tupu. Si umeshaelewa? Uliona mechi ya Medeama, ni watu ambao wana speed, wana power, wako vizuri kwenye physical fitness yao. Kwa maana Yanga walipata wakati mgumu sana. Kuna nyakati mpaka unaona kabisa kwamba sasa yani Attohoula Yao Kouassi kweli amechoka, yani kazi anaifanya ni kubwa sana. Si unanielewa? Na katika mfumo wa back 3, nataka nikwambie, nimeshaona timu moja Ulaya, of course ilifanikiwa sana katika ile eneo ambayo ni Juventus. Unaizungumzia Juventus ya mabeki watatu ambaye ni Bonucci, Barzagli na Chiellini, ambao kuna Andrea Pirlo, kuna Claudio Marchisio, kuna Arturo Vidal, kuna Pogba, kuna Tevez, ushaelewa? Kwa maana hiyo unaweza ukaona hao watu mtu kama kaka kiungo na Pirlo, lakini kuna hao punda watatu, kuna Tevez, kuna mtu anaitwa Claudio Marchisio, kuna mtu Arturo Vidal. Angalia haya majibaba ni majitu ya aina gani? Twende ukaangalia Aziz Ki, Nzengeli pamoja na Pacome ni watu wa aina gani? Si umeshanielewa? Kwa hiyo kuna kipindi unahitaji sana msaada wa watu kama kina Jesus Moloko ambao pia wana uwezo wa kuwafanya wapinzani kuwa busy, kwa maana kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia wana uwezo kuja kupa msaada mkubwa sana kwenye mfano ya kuzuia.
Ambaye anaamini kipaji, mbinu inafuata, ufundi mwisho. Na kuna kocha anaamini mbinu, ufundi, alafu kipaji mwisho.
Yeah. Kipaji mwisho ya.
Kwa hiyo na Mwalimu Nabi ni mtu ambaye alikuwa anaamini hasa katika mbinu na wala sio alikuwa anaamini katika mbinu na katika ufundi na wala sio kipaji.
Katika mbinu na fundi ya.
Ndio maana kama ulivyotangulia kusema kwamba unakuta fullback asilia mwenyewe anaanzia bench, Joyce Lomalisa anacheza Kibwana Shomari.
Faridi Mwao Kibwana ya.
Kibwana Shomari namba 2 asilia anapelekwa upande namba 3. Yote kutokana anatimiza mahitaji ya kimbinu kwa 100%.
Na ukiangalia katika back three ya Yanga ambayo kupo ina Jobu Mwamnyeto pamoja na Baka, walichokifanya wale jamaa, mwalimu wao alitumia njia moja muhimu sana, njia moja bora sana kuweza kuwafungua Yanga. Alisogeza zaidi mafullback wake juu, yani mafullback wa Medeama walikuwa wanakuja kiasi kwamba athari yake ni kwamba Attohoula Yao Kouassi pamoja na Nickson Kibabage walikuwa wanajikuta wanakabana na mafullback wenzao. Yani Attohoula Yao Kouassi alikuwa anajikuta anakabana na fullback wa kushoto wa Medeama, lakini pia Nickson Kibabage alikuwa anajikuta anakabana na fullback wa kulia wa Medeama. Tafsiri yake nini? Ina maana sasa nyuma ya mgongo wa Attohoula Yao Kouassi kulikuwa kuna winga wa Medeama, nyuma ya mgongo wa Kibabage kuna winga wa Medeama. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanatengeneza 1v1 kwa mawinga wao dhidi ya wale watu wawili wa Yanga katika ile shape ya watu watatu ambaye ni Baka pamoja na Dickson Job. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanataka katikati abaki Jonathan Sowah, abaki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini issue ilikuja kuwa kwamba Jonathan Sowah peke yake mmoja baadaye alionekana ana uwezo wa kuwa mwiba sio kwa Mwamnyeto peke yake, bali kwa wale 3 wale ile back 3 yote, kwa maana ya Dickson Job, Baka pamoja na Mwamnyeto. Jonathan Sowah aliweza kuwakusanya wote akaweka sehemu moja, na hii sasa ilikuwa inafanya ile space kule pembeni inakuwa kubwa, na maana kama unaona kuna kipindi wale jamaa walifanikiwa sana kupita kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo iliwapa sana shida Yanga, lakini pia ilikuwa inatoa mwanga kwa Yanga pindi wanapokuwa wanapata mpira na wenyewe, ilikuwa inakuwa rahisi sana kwao kwenda kuwafikia Medeama. In short, ilikuwa ni mechi moja ya kiushindani sana, ilikuwa ni mechi bora sana kwangu. Kikubwa nawapongeza sana Yanga kwa fighting spirit yao ambayo kupo nayo, ambayo iliweza kuwapatia matokeo yale ya sare. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine kuna matokeo ya kiuamuzi kwa upande wa mwamuzi hayakuwa fair sana kwa Yanga. Nafikiri kuna goli ambao walifunga Yanga, alifunga Nickson Kibabage. Kwa upande wangu mimi binafsi, sijui kwa wenzangu kama kina Omar Kombo na wengine kama waliona kwamba kulikuwa kuna tendo la offside, kwa maana kwa upande wa Nickson Kibabage ilikuwa ni onside na ilikuwa ni goli halali, lakini mwamuzi aliweza kulikataa. Kwa hiyo kimsingi unaweza kuona kabisa kwamba Yanga na kulikuwa kuna kadi nyekundu ya ambayo ilitokea kwa Nickson Kibabage. Kwa hiyo bado kwa Yanga alikuwa na advantage kubwa sana ya kupata matokeo kwenye ule mchezo, endapo pia mwamuzi angekuwa fair dhidi yao. Kimsingi Gamondi ameanza na mfumo wa mabeki wanne, akala tatu, akaona ni mfumo ambao tatizo, akabadilika, akaja na mfumo wa mabeki watatu, amepata sare mbili. Lakini pia katika hizo mechi zote tatu, pamoja na kubadilisha mifumo, bado hajapata matokeo ya pointi tatu kwa maana ya ushindi. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa afanyeje apate matokeo ya pointi tatu. Lakini sasa nani Medeama anakuja Dar es Salaam, inawezekana Gamondi akaja na mfumo ambao tunauhitaji sisi, kwa maana labda mimi kama ninautaka mimi wa kucheza na mawinga ili kuwafungua wapinzani, na akaja akapoteza, na inawezekana akaja na mfumo ule ule aliotoka kule na Medeama na akaja akapata matokeo Dar es Salaam. Kwa maana utapanga timu, kwa sababu wanasema mfumo utengenezwi na mwalimu, mfumo utengenezwa na wachezaji, kwa sababu mwalimu atapanga, atatengeneza mfumo kulingana na wachezaji alionao, si umeshaelewa eh? Kwa maana kimsingi game plan ya mwalimu dhidi ya Medeama kwenye mechi ya Dar es Salaam lazima itatokana na game plan ya mwalimu kwenye mechi ya Medeama iliyopita, si umeshaelewa? Kwa maana atakuja kuangalia ubora wa Medeama kwenye mechi iliyopita ulikuwa wapi na udhaifu wa Medeama kwenye mechi yao iliyopita ulikuwa wapi. Kwa hiyo ataangalia ule udhaifu unamhitaji nani kwenye mechi ya marudiano kwa upande wake yeye, na ule ubora wa Medeama unamhitaji nani kwenye upande wa timu yake kwenye mechi ya marudiano. Hapo ndo anakwenda kupata sasa nikaanze na nani. Lakini kwa sababu siku zote ili upate matokeo, na maana hata kwenye mpira una vipindi viwili, unasema kipindi ambacho tunao na kipindi ambacho hatuna. Kipindi ambacho hatuna ina maana tunakaba, ina maana tunabana uwanja. Na kipindi ambacho tunao tunashambulia, tunafanya nini? Tunatanua mapana ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini sana katika mapana ya uwanja, na naamini katika mapana ya uwanja kwenye mawinga kuliko kitu chochote ambacho nakiamini mimi. Ingawa katika hii falsafa ya 352 ama 343 ni mfumo ambao tunatumia ma wing back kama kweli uko vizuri, kwa sababu ule mfumo wa mabeki watatu una depend sana hawa ma wing back wako kwanza hawa ni watu wa aina gani, si umeshanielewa eh? Kama ni watu ambao wa kawaida ni bora ukaswitch mfumo mwingine, kwa sababu ule mfumo wanaobeba ule mfumo haswa ni hao watu wawili, kwa sababu tunasema back 3 wenyewe wanabaki kwenye back tu, si umeshaelewa eh? Lakini hao wanaitwa ma wing back, yani wana kazi hizi wing, kwa maana tukiwa tunashambulia, back tukiwa tunafanya nini, tunazuia. Kwa maana hawa ndo wana nyakati mbili ambazo zote ni muhimu kwao. Kwa hiyo hawa ndo wanaobeba ule mfumo. Kwa maana kama una mapungufu katika hao watu wawili katika hizi flank na back zote mbili za kulia na kushoto, ni bora ukaswitch mfumo mwingine. Nimewaangalia juzi wing back zote mbili za Yanga, kwa maana Kibabage pamoja na Attohoula Yao Kouassi wamecheza vizuri sana kwenye matendo yote. Kwa maana kuna muda wa wanazuia vizuri na kuna muda wana attack vizuri, lakini kwenye pigo la mwisho, yani yale maamuzi, si umeshanielewa eh? Decision ya mwisho kwamba sasa hapa ndio nifanye nini. Ulimuona nafikiri Kibabage mwenyewe kuna mpira alikuwa anaingia mpaka mwisho, lakini anakosa maamuzi, nifanye nini? Alidelay kuna mpira mmoja afu akakuta pamoja na kudelay kwake alipiga tena pasi kwa adui, watu wakanasa wakarudi, na yeye ameshasogea juu. Na ndio maana kama uliangalia juzi Baka, Mwamnyeto, Job walipata tabu sana, si umeshanielewa? Walipata shida kubwa mno, asawaswa Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu yeye ndo alikuwa anacheza 1 against 1 dhidi ya yule mtu nani yule Soa sijui, ushaelewa. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kipo, mimi naamini kabisa bado Nabi ana uwezo wa kucheza na mfumo wa back 4 na akapata matokeo, lakini ana uwezo wa kucheza na mfumo wa back 3 kama alivyocheza kule na akapata matokeo. Lakini ninachokitaka kukiona mimi nione plan A na plan B. Yanga mpaka sasa hivi kinachowaumiza ni kwamba plan B, baada ya hii plan A kufeli, si plan B yetu ni ipi? Anakuja na plan ile mpaka kipindi cha pili kwamba 3-5-2 ile ile ama au 5-3-2 ile ile, lakini huoni mabadiliko kwamba sasa tunaamua tupitie pembeni, na hiyo inamhukumu kutokana Nzengeli, Pacome na Azizi, nature yao wote ni watu wa nini? Wa katikati. Kwa maana kuna kipindi pamoja kwamba muda mwingi sana tunapenda tumuone Attohoula Yao kwa pembeni, tunapenda tumuone Kibabage pembeni au Lomalisa, lakini kuna nyakati lazima tumuone sasa, tuone mikimbio mingi pia Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo, ana dribbling nzuri, ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo kuna nyakati tunataka tuone hata Attohoula Yao Kouassi pia kaingia ndani, tumuone Maxi Mpia Nzengeli pembeni. Yaani natamani kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo zote wanasema ni plan B za mwalimu, kwa sababu wanasema plan B inaweza ikawa ya kimbinu kwa mwalimu, lakini plan B inaweza ikawa type ya mchezaji. Si umeshanielewa eh? Kwamba sasa pale tunahitaji mtu mwenye spidi. Si Tumeshaelewa? Hiyo ndio type ya mchezaji tunahitaji kwa kutoka tukawafungua wapinzani. Yanga kinachowasumbua ni kwamba wao wenyewe wanawakusanya wapinzani na wao wenyewe wanashindwa kuwafungua wapinzani. Hiyo ndo athari kubwa ya Yanga. Na huwezi kupata goli kama huna mbinu za kuwafungua nani wapinzani. Lakini pia unaangalia hata utunzaji wa mipira. Tunaweza kuwa tunamlaumu Gamondi pia. Unaangalia Mzize labda pamoja na Musonda.
Msonda.
Musonda ni mchezaji ambaye mzuri, lakini footwork yake sio nzuri. Mzize juzi mipira mingi sana ilikuwa ikae miguuni, imepotea sana. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba tunapokuwa tunakwenda, lakini wale ambao tunategemea kwamba tunawapelekea mpira wao wautunze ili na sisi tupate kutoka huko tuweze kusogea, tukaongezee namba, unakuta ule mpira unapotea kabla sisi hatujaondosha timu. Tafsiri yake ni kwamba wapinzani wanachukua wanakuja. Kwa hiyo kuna nyakati nyingi, kwanza mwalimu awe na plani B, lakini pia kina Mzize pamoja na Musonda wawe na uwezo wa kutunza mali ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama muda mwingi. Unaikumbuka Chelsea ya Didier Drogba? Na ndio maana ujue mpaka leo ukiangalia Chelsea wamepita mastriker wengi, lakini anayeongoza kwa ufungaji wa klabu kwa muda wote ni Frank Lampard ambaye ni midfield. Kwa maana rebound alikuwa anapiga zilikuwa nyingi sana, na hii ilitokana na aina ya watu ambao wanatangulizwa kina Didier Drogba. Walikuwa na height kubwa, wana weight kubwa, wana uwezo kwenda juu na mabeki, wakahold, wakaweza kurudisha mpira ama wakakaa nao, wakatana na mabeki bado wakacreate nafasi kwa Lampard ambaye anakuja. Kwa hiyo ukiangalia kwa aina ya mastriker waliopo Yanga, mwenye sifa hiyo ni Hafizi Konkoni. Si umeshanielewa eh? Nilimuona ana sifa hiyo kwenye mechi na Azam. Alianza jamaa kwenye mechi na Azam kama unakumbuka. Na alifanya sana kazi hizo. Ana uwezo mkubwa sana kuweka mali hapa chini. Si umeshanielewa eh? Na hata juzi alivyoingia impact yake uliiona mwenyewe. Lakini sijajua kwa sababu mimi siwezi kumlaumu Gamondi dhidi ya Hafizi Konkoni na mtu kama Mzize au Musonda kwa sababu yeye ndo anaishi nao sana vipindi vingi mazoezini, ndo anajua nani na nani wako vipi. Kwa hiyo mimi binafsi nikifikaga eneo hilo ndo huwa ninamwachia mwalimu. Nashindwa kutoa kwa sababu sijawahi kwenda kuhudhuria mazoezini kwao nikaangalia watu ni kwa nini anaanza Musonda au anaanza Mzize, Hafizi anatokea nje. Lakini binafsi nazungumzia kutokana na type, yani aina ya wale watu. Yani Mugalu nampata ndani ya Hafizi Konkoni. Mugalu simpati kwa Mzize, Mugalu simpati kwa Musonda ya.